Usiku wa kuamkia leo huko jijini Arusha lilifanyika tukio la uzinduzi wa filamu. Ni filamu ya mwanadada mrembo, lakini pia naweza nikasema ni legend katika gemu hii ya uigizaji hapa nchini kwetu Tanzania, ambaye anafahamika kwa jina la Irene Uwoya. Amefanya tukio hilo jijini Arusha ikiwa ni uzinduzi wa filamu yake ambayo inaitwa Olema. Katika tukio lile, by the way, wamehudhuria watu wengi sana. Tumewashuhudia mastaa mbalimbali wakiwemo waigizaji wenzake ambao wameanza nao tasnia hii kwa muda mrefu sana, lakini pia wapo ni marafiki zake. Alikuwepo Kajala Masanja, alikuwepo Aunty Ezekiel, alikuwepo Jacqueline Wolper. Tumemshuhudia pia Elizabeth Michael au wengi wao wanapenda kumuita Lulu. Alikuwepo pia Paula Kajala. Watu walikuwa wengi by the way, alialikwa Sugu, watu walikuwa ni wengi. Tumemshuhudia pia mpaka mama mzazi wa marehemu Steven Kanumba ambaye pia tunatambua kwamba ni miongoni mwa wale waigizaji ambao walikuwa na majina makubwa sana. Miongoni mwa watu ambao wamefanya makubwa sana katika tasnia hii ya filamu ni pamoja na marehemu Steven Kanumba. Ameacha legacy kubwa kweli kweli. Sasa tukio ambalo liliibua hisia nyingi za watu ni kitendo cha mama mzazi wa Steven Kanumba kumpa mkono Elizabeth Michael au Lulu. Tunatambua kwamba kwa muda mrefu hakuna maelewano kati ya wawili hawa kufuatia kile kifo cha Steven Kanumba. Kwa namna moja ama nyingine ilionekana the main causative wa kile kifo ni huyu mrembo ambaye ni Elizabeth Michael au wengi wanamuita Lulu. Kwa maana kwamba Lulu yeye alimsukuma Steven Kanumba mwaka 2012 akapigiza kichwa ukutani na ndipo kupelekea umauti wake. Na utatambua kwamba Lulu aliishi hadi jela na baada hata yeye kuachiwa huru, lakini maelewano kati ya yeye pamoja na mama mzazi wa Steven Kanumba hayakuwa vile ambavyo ilivyokuwa kama kipindi cha awali. Sasa baada ya tukio lile la kupeana mikono pale, moja kwa moja hapo tunaweza kumpa credit Irene Uwoya kwa sababu yeye tukio lake ndio liliwakutanisha wale watu. Lakini waandishi wa habari pia walikuwa macho kweli kweli kutaka kujua kwamba nini kimepelekea wawili hao kupeana mikono. Je, wameelewana au imekuwaje? Lakini alipoulizwa mama yule, yeye alisema kwamba hayuko tayari kulizungumzia hilo swala, lakini Lulu ni mtoto wake, yeye amefurahi pia kukutana na mtoto wake, kwani ni siku nyingi zilikuwa zimepita hawajaonana. So kitendo cha kupeana mkono ni kitu cha kawaida tu, kwa sababu ni sehemu ya furaha na walikuwa wote wanashuhudia tukio kubwa la uzinduzi wa filamu ambayo inaitwa Olema. Filamu imezinduliwa jana bwana pale jijini Arusha na watu wengi kweli walijitokeza, na ni bonge moja la filamu ambalo linatoa funzo hususan katika zile culture za Kiafrika, zile ambazo zina violate baadhi ya mienendo tu mizuri katika jamii kama vile ubaguzi na mila zile potofu. Kwa hiyo Olema imekuja ku clear the air, kwa maana ya kwamba kutoa njia sahihi namna gani watu wanatakiwa kuishi katika jamii. Bana, hicho ndio kilichotokea kule jijini Arusha usiku wa kuamkia leo katika uzinduzi wa Olema filamu ya kwake Irene Uwoya. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.